Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Masauni kwa kuona umuhimu wa kuwa na kikao hiki cha wadau ili tuweze kuzungumza kwa pamoja kuhusiana na masuala ya udhibiti wa taka za plastiki. Lakini pia niwashukuru sana wataalamu wetu wote ambao wamefanya kazi nzuri sana kwa ajili ya kuandaa mkutano huu. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana sana sana. Mwingine anaweza akajiuliza, kwa nini mazingira pamoja na viwanda na biashara? Sisi ni sekta ambazo tunategemeana. Sisi wa viwanda na biashara tuna taasisi za udhibiti takriban 13. Lakini vile vile na wao mazingira wana mkono wa moja kwa moja kwenye masuala yote yanayohusiana na uwekezaji pamoja na biashara na viwanda. Kwa hiyo tunapofanya hivi ni utaratibu mzuri wa kufanya kazi kwa pamoja ili tuwe na uratibu wa pamoja ili tujihakikishie wote kwa pamoja tunawezesha mazingira mazuri ya kufanya biashara kuliko kila mtu akaenda peke yake. Kwa nimshukuru sana Mheshimiwa Masauni ambaye kwa kweli amefanya jambo hili litekelezeke baina ya sekta zetu zote mbili. Swala la taka za plastiki amesema hapa Dr. Wanga, kwa kweli ni swala ambalo lina taswira ya uchumi. Na jambo hili wadau wake wametofautiana sana. Kuna ambao wanazalisha plastiki kwa ajili ya matumizi ya vibebeo, wanasema kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Lakini kuna viwanda vyetu vikubwa ambavyo na vyenyewe ndo top taxpayers ambao wanazalisha bidhaa zao na wanazalisha pia bidhaa za taka za plastiki kama packaging materials. Ni viwanda ambavyo kwa kweli vinaendesha uchumi wetu. Kwa hiyo lina sura mbili tofauti, na ndio maana tunapoliendea tunaliendea kwa picha ambayo tutaweza kudhibiti na kusaidia kuweka mazingira yetu vizuri, huku tukiendelea kuwezesha mazingira ya kufanya biashara na kulinda viwanda vilivyopo. Kwa sababu wote mnafahamu viwanda vinakuja na ajira, viwanda vinakuja na kodi zetu za serikali ambazo tunataka kutekeleza maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo tunataka tujenge win-win situation. Wawekezaji watambue wana jukumu la kulinda mazingira, na sisi ambao tumepewa jukumu la kusimamia udhibiti kuhakikisha tunaweka uwezeshaji mzuri ili wote tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Mimi napenda sana nishukuru viwanda ambavyo vinafanya packaging. Kwa kweli wamekuwa wanajitahidi sana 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 kufuata sheria na taratibu tulizojiwekea. Na ndio maana vinaendelea kukaa kwenye biashara. Kwa sababu tunapokuja sio watu wote ambao wanafanya uvunjifu wa sheria, si ndio hivyo? Wale ambao wanafanya vizuri tuna jukumu la kuwapongeza na kuwasaidia waendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo vipo viwanda vingi vizuri vinavyofanya vizuri na vinavyofuata sheria ya nchi yetu, na sisi tuko hapa kuhakikisha sisi ambao tumepewa dhamana tunavisaidia ili viweze kuendelea kuwa na uendelevu. Lakini kwenye yale ambayo sasa vinakiuka taratibu tulizojiwekea, ndio maana tunakutana na wadau kuwakumbusha misingi ya sheria ambayo tumejiwekea ili kwa pamoja tusaidiane kutoka huko na kuja na teknolojia mbadala za kuwasaidia kuendelea kutengeneza pesa na kubaki kwenye biashara. Sisi lengo letu tukisha kuambia kwamba hiki unachofanya sio, safari hii tunataka twende mbele zaidi kukusaidia kufanya kile ambacho ni sahihi ili uendelee kutengeneza fedha na uendelee kuishi kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo tunafanya udhibiti wezeshi. Ndio maana ya umuhimu wa vikao vya wadau kama hivi, ili tukae tukubaliane kwamba lazima wadau wapate na serikali vile vile ipate. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amesema hapa Mheshimiwa Masauni vizuri sana kwamba ufunguo aliotukabidhi jana ni kwamba sekta ya umma na sekta binafsi lazima tufanye kazi kwa pamoja. Sasa kwenye hili la taka la plastiki pia sisi tunataka sekta binafsi iwe mbele kutuongoza, iwe mbele ili tusaidiane kufika pale ambapo tunafika, kwa sababu kweli ni kwamba serikali haina fedha ya kuwekeza kwenye teknolojia mbadala. Fedha ipo kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo viwanda hivi najua kuna baadhi wana umoja wao mdogo mdogo, lakini linapokuja swala hili Tunataka tuwe na platform ya pamoja ya sekta binafsi ili tuongozane kwa pamoja, kwa sababu Tanzania hii ni yetu sote na tuna wajibu pamoja na kuwekeza kuhakikisha tuna uendelevu ili na wajukuu zetu waikute Tanzania hii ambayo na sisi tuliachiwa na mababu zetu. Na haitaweza kufanyika hivyo kama tusipoweka mzania sawa kati ya uwekezaji pamoja na kutunza mazingira. Kwa hiyo tunawaomba sana wadau wetu wa sekta binafsi, kama ambavyo tunafanya kwenye maeneo mengine yoyote, we want you to take a lead kwenye jambo hili la mazingira. Tuongozane kwa pamoja, tusaidiane kwa pamoja, ili maono ambayo sisi kama serikali tunayo na ambayo kwa kweli Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha anahusisha sekta binafsi, na sisi tunafanya hivyo hivyo, ili kwa pamoja tuweze kuwekeza kwenye teknolojia mbadala, tuwe tuna viwanda ambavyo vinafanya recycling zaidi na zaidi na zaidi, ili sasa tuweze kuwa na matazamio ya pamoja.